Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9, nambari 9 ikiwa ni namba ya ukamilifu wa mwanadamu katika tumbo la mwanamke, ambapo aliumbwa kwa siku ya 6.
Amen. Amina. Amen.
Lakini baada ya hapo Mungu alipotupa asili ya kuzaliana, akampa mwanadamu ni lazima atimize miezi 9 akiwa tumboni mwa mama yake.
Amen. Amen. Amina.
Namba hii ni namba kubwa sana, namba ya uzazi.
Amen.
Ni namba kubwa sana kwa wakina mama.
Amina.
Ni namba ya baraka ambayo Mungu amebariki matumbo ya wakina mama, ya utungishaji wa mimba.
Amen. Amen.
Ninaamuru ule upako wa kutungisha mimba ukatunge na mimba ya baraka.
Yes.
Utunge na mimba ya mafanikio katika jina la Yesu.
Amina.
Hii ni baraka kubwa ambayo Mungu aliwabariki wakina mama katika matumbo zao.
Amen. Amina.
Kuna asili ya kulea kwa muda wa miezi 9.
Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine nzito na utabarikiwa zaidi. Kiumbe hiki ambacho Mungu alikibariki kinaitwa mwanamke, na ndani yake akaweka mashine, sema amen, ambayo ina uwezo wa kutengeneza wanadamu wengine kwa muda wa miezi 9.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Siri hii ya uumbaji Mungu aliyoiweka kwenye tumbo la mwanamke.
Amen.
Mwanaume ana mbegu ya uzazi, ambayo inaitwa ni damu nyeupe.
Amina. Amen.
Lakini ikiwa ndani yake haiwezi kujibadilisha ikaleta uzao.
Amina. Amen. Amina.
Ni lazima iingie. Ikishaingia kwenye tumbo la mji wa mimba wa mwanamke, ndani yake kuna mashine inayogeuza damu kuwa binadamu.
Amen. Ndio Ayayayayayayaya. Wamama sijawaelewa, vigelegele vyenu vipo wapi? Haleluya! Mashine. Yes!
Kama uko karibu na mwanamke mwambie wewe ni mashine. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ni mashine maalum ambayo Mungu ameitengeneza. Sema amina. Na ndani yake kuna uwezo mkubwa mno wa kutengeneza.
Amen.
Pasipo hiyo mashine, kusingekuwa wakina kuhani Musa leo.
Amina. Amen.
Kusingekuwa manabii, kusingekuwa maraisi, kusingekuwa mitume.
Amina.
Kusingekuwa walimu, kusingekuwa wachungaji.
Amen.
Ni hiyo mashine iliyowekwa ndani ya mwanamke.
Amen.
Wanawake, Mungu awabariki sana. Sema amina. Ungechomoka kwenye kiti chako upige, uguse watu watatu, uwaambie mimi ni mashine iliyofanywa kwa mikono ya Bwana. Mwambie na hivi sasa inakwenda kufanya mambo ya ajabu. Ongeza wawili, waambie mimi ni kiwanda kilichotengenezwa kwa mikono ya Bwana. Mwambie hivi karibuni kinakwenda kufyatua product zisizokuwa za kawaida. Kama kuna Tanzania ya kiwanda, kiwanda cha kwanza ni uzazi wa mwanamke.
Amina. Yes. Amen.
Uko tayari kutoa bidhaa kuanzia sasa? Akili ya mwanaume haiko kwa mwanamke asiyeweza kuzaa.
Amen. Amina. Yes.
Mwanaume mwenye maono ya kutengeneza familia anatafuta mwanamke mwenye uzazi.
Amen. Amen. Yes.
Wanagoma, wanafikiri kwamba na watania. Sema amen. Ndio maana kama umeingia humu, hiki kiwanda kimeharibika.
Ay.
Leo nakirudishia spare zake, kiende kikafanye kazi inayotakiwa.
Pokea.
Sema amen.
Amen.
Ongeza nyingine amina nzito. Huu ndio mwezi wa kwenu wa kina mama, ambao wote waliopita kwenye kiwanda chako wakatokea, haijalishi wamekuwa wakina nani, hatima zao zikoje. Usifyatue tu, hata matafari huwa yanajenga majengo. Unazaa mtoto hana faida, una hasara. Leo nataka kugeuza viwanda vyako vilete faida badala ya hasara.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.